Mjomba, mimi nimekuja kama juzi nilivyokuambia nitakuja nyumbani, nikwambia na mambo ya faragha nataka tuongee na wewe. Yule mwanamke bwana mjomba, mimi aniheshimu kabisa. Amefikia hatua mbaya. Mjomba, mwanamke namshauri kila siku turudi tulikotoka. Kila nikimshauri mwanamke anakataa. Kumbe na mwanaume pale kijijini. Huwezi amini mjomba, nimemkuta mimi mwenyewe kwa macho yangu. Umenielewa mjomba? Mwanamke nimemkuta mwenyewe kichakani anabusiwa na mwanaume. Amini mjomba, kuna vitu vya kuvumilia. Lakini kwa hii mjomba, mimi nakutangazia umma kabisa kwamba sihitaji tena kuwa naye. Kama wanawake wapo wengi, mimi nitamuoa mwanamke mwingine. Haiwezekani kabisa mjomba.
Kwa hiyo we mjomba, kelele zote za kwenye simu kwa sababu umemkuta mke wako kichakani watu wanambusu, ndo unataka kumwacha. Anyway, nikupe maneno mawili matatu yenye busara, kwa sababu wanaume tumeumbwa kukumbushana na binadamu kusahau. Mjomba, katika kitu kibaya duniani ni kumwacha mke wako ama mpenzi wako kwa sababu umemkuta na mwanaume mwingine, kwa sababu hautaweza kukaa hivyo milele. Tukubaliane kwamba unamwacha huyu leo, utakaa hivyo hivyo bila kuwa na mwanamke mwingine mpaka unakufa. Lakini kama utamwacha huyo, utaenda kuoa mwanamke mwingine. Tafsiri yake ni kwamba umekimbia Tanzania kwa sababu ya mvua, umekwenda kuishi Kyela. Ina maana uko Kyela mpakani mwa Malawi, mvua haitanyesha. Mvua lazima inyeshe. Na wanawake wote tabia zao wanafanana, na sie wanaume pia tabia zetu tunafanana, japo tu kuna wengine siku hizi tabia zao hazifanani na sie, kwa sababu wamejitoa kwenye mfumo, wameuza ubingwa wale namna gani na kadhalika. Lakini kama sio hivyo, ni kwamba wote tungekuwa tunafanana the same same. Mimi, wewe ni mtoto wa dada yangu na nimeachiwa mkiwa vijana wadogo, Mie tu nimedumaa, nipo kama mgomba, yani niko vile vile sizeeki. Ila ninachotaka kukwambia, usimwache mkeo kwa sababu ana mwanaume mwingine, mvumilie, atabadilika. Tena si enzi zetu ilikuwa ukimfumania mkeo ukifika nyumbani unampikia wali, si umeelewa? Unatandika kitanda, unachukua nguo zake unamfulia, itamuumiza na atabadilika.
Mjomba, haiwezekani. Hata kama mimi nimekuja hapo unishauri jambo la msingi. Mimi nijua utanisapoti niachane na yule mwanamke. Hivi kweli mjomba? Hebu fikiria. Pale mimi ninapopatia starehe zangu, anakuja kupatia starehe mtu mwingine. Mimi hivi nafikiri mimi nina moyo wa chuma?
Mwenyezi Mungu anatuvumilia. Makosa tunayoyafanya ni makubwa, na Mwenyezi Mungu ametuambia tuishi kwa subira, tuishi kwa kuvumiliana. Binadamu hakuna aliyokamilika, binadamu hakuna hata mmoja aliyokamilika. Mimi usia wangu kwako, narudia tena mjomba, usimwache mkeo, mvumilie, atabadilika, mpe last chance, bado una nafasi ya kukaa naye. Lakini kwa nini tunabishana? Kwa nini nakubembeleza? Si umenipigia simu kwa ajili ya kuja kuniomba ushauri au? Sasa basi nitafuatilia